Mwigizaji maarufu nchini Batuli ameeleza jinsi anavyowapenda na kuvutiwa na marafiki zake katika dini ya Kikristo, jinsi walivyo na utu na upendo wa hali ya juu kuhusu maisha yake kuliko Waislamu, akisema kuwa ipo siku tutamkuta kanisani pale St. Peter's, kwa mujibu wa machapisho ambayo yeye ameweza kuyachapisha. Batuli amevutiwa na Wakristo na kwa sababu anasema wana utu na upendo wa hali ya juu. Kupitia kwenye Insta story yake Batuli anaandika, mimi marafiki zangu wengi wajua na mvua ni Wakristo, yani sio dini yangu kabisa. Then akaweka emoji ya kushukuru. Kifupi, nawapenda sana mno hadi nahisi nilipaswa kuwa kwenye dini yao tu. Imagine kuwa na marafiki wa kiume na wa kike wa shida na raha, alafu wote ni Wakristo, mimi peke yangu ndio Muislamu na Waislamu wapo, ila wape nafasi uone vile watakutenda. Ipo siku mtanikuta pale St. Peter's. Hawa watu wananivutia sana, maisha yao ya utu, ubinadamu na upendo wa hali ya juu, halafu mtu anakupenda hadi familia yake na kupenda kama umezaliwa nayo. So Batuli ameandika hivyo kupitia kwenye mtandao wake, lakini hakuishia hapo, akaenda akachapisha pia kwenye Insta story yake ujumbe wenye ishara ya Yesu msalabani, akionekana kama kumuinua hivi mtu ambaye alionekana kuwepo ametwama hivi kwenye maji, so kama anamuokoa. Akaandika, marafiki zangu asanteni kwa kuwa na mimi kwa miaka yote. Ameandika Batuli kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kwenye Insta story yake. Ujumbe huu umeibua hoja tofauti tofauti kwa wadau na hata upande wa pili, kwa maana ya dini ya Kiislamu. As tunafahamu kwamba Batuli ni mtu kutokea dini ya Kiislamu, na ndio maana ameonekana kuvutiwa pia na namna ambavyo hiyo care ama huo ukarimu ambao ameukosa kwenda kwa dini nyingine unaonekana kumvutia zaidi katika hivi. So kuna baadhi ya watu ambao wanaonekana kukubaliana na hiki ambacho amekizungumza na kuna wengine ambao wanaonekana kuweza kumzungumzia tofauti. Anasema Wakristo tuna upendo, maana upendo ndio fundisho letu kuu. Mpende jirani yako kama nafsi yako, ila kwenye uaminifu ndugu zetu Muslim wako vizuri kwa kweli. So ameandika Kifesi. Huyu ni mpiga picha wa zamani wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Sasa anasema hakuna aliposema anataka upendo wa kuvaa nusu uchi au nusu utupu, na hakuna Wakristo tuliposema tunataka upendo wa kuingilia mambo ya ibada. Ni by the way, sie Christian na hata iwe mambo ya ibada sijui dini, still Christian, hatuna ubaguzi wala tatizo na mtu na wasio wa Kristo hatuwaiti majina mabaya. So alikuwa anajibu ujumbe wa Ahsam underscore Tibu ambaye aliuliza kuhusiana na namna ambavyo chapisho hili limeonekana kuzungumzwa zaidi kwenye Instagram Kifesi. Sasa bana, ukijaribu kutizama mazungumzo haya na namna ambavyo Batuli ameweza kureact katika hili, kuna baadhi ya watu ambao wanasema Batuli amevuka mstari kabisa. Kusaidia ni moyo wa mtu wala sio dini. Kupitia kwenye Insta story yake, Batuli aliweka chapisho hilo linaloelezea namna anavyosaidiwa pia na kupendwa na marafiki zake wa Kristo, akisema inafika mahala anatamani kuhamia dini hiyo. So imagine kuwa na marafiki wa kike na wa kiume wa shida na raha, alafu wote ni Wakristo, mimi peke yangu ndio Muislamu na Waislamu wapo, ila wape nafasi uone vile watakutenda. Mwisho wa kunukuu. Tatizo limeanzia hapa juu, kwani angezungumzia hisia zake bila kuitaja imani fulani in a negative side, kwa maana katika mtizamo hasi, angepungukiwa nini? Asingepungukiwa kitu nadhani. So kuna baadhi ya watu wanasema Batuli mara nyingi anakuwa bora kwenye maandiko yake, ila katika andiko ambalo amelichapisha anapaswa kuweza kujitathmini upya, kwa sababu ni kama amevunjia heshima hivi dini ya Kiislamu katika kile ambacho aliweza kukisema kwamba ukiwapa nafasi yani marafiki wa Kiislamu ni kama watashindwa kukupa nafasi nzuri ya kukupa hiyo care ama kukujali kama ambavyo marafiki wa dini ambayo yeye ameizungumzia wanaonekana kuweza kumjali zaidi. Kujisemea wauni, unakuta mtu anaheshimiana naye vizuri, kumbe anakunywa visungura, sio kitu kizuri. So watu wengine wanasema Batuli kama amepata bwana wa Kikristo anapaswa kuolewa tu, ila asiutie kasoro dini ya wengine, kwa maana dini ya Kiislamu, katika muktadha ambao amejaribu kuchapisha kwenye mtandao wake kama ambavyo ripoti mbalimbali na taarifa imeweza kuchapishwa. So kuna baadhi ya wadau wamereact katika hilo na wameonekana kuweza kuzungumza tofauti zaidi kuhusiana na maoni yake ambayo ameyachapisha akitamani kuhamia katika dini ya Kikristo. Una maoni gani kwenye ujumbe ambao Batuli ameuchapisha na unadhani alikuwa sahihi Kuweza kuzungumza katika mtizamo hasi dini nyingine ambayo yeye ndo mtu wa dini hiyo, akionekana kupongeza upendo kutokea dini ya pili katika mtizamo chanya? Share na mimi kwenye comment na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.